Mtume sallam anasema ma min abdin, hakuna mja yeyote, yaqulu fi sabahi kulla yaumin, atasema asubuhi ya kila siku, wa masaa kulla lailatin, na jioni ya kila jioni ya kila usiku, bismillah alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa wa huwa as-sami'ul alim, thalatha marrat. Akasema maneno haya kwamba bismillah, kwa jina la Allah, Allah ambaye la yadhurru ma'a ismihi, hakidhuru pamoja na jina lake. Yani baada ya kuwa umesema bismillah, hakuna kitu chochote kitakachokudhuru ikiwa madhara hayo yatakuja baada ya wewe kusema bismillah mpaka kumaliza dhikri hii. La yadhurru ma'asmihi shay'un fil ardi wala fis sama, si hapa ardhini na wala si mbinguni. Wa huwa as-sami'ul alim, naye Allah ndiye mwenye sifa ya kusikia na mwenye kujua. Akasema maneno haya thalatha marat, mara tatu. Mtume sallallahu anatoa jawabu, anasema lam yadhurruhu shay'un, mtu huyo hatodhuriwa na kitu chochote. Lam yadhurruhu shay'un, mtu huyo hatodhuriwa na kitu chochote. Mtu huyo hatodhuriwa na kitu chochote. Bimaana ikiwa ni wachawi, siku hiyo hawatoweza kukudhuru. Ikiwa ni majambazi wanaotaka kuingia nyumbani kwako kunyang'anya pesa zako, majambazi hao hawatoweza kukudhuru. Ikiwa ni mahasidi na majicho yao au macho yao ya husda, husda hii haitoweza kukudhuru. Kila aina ya madhara, na hii inaingia si hivyo tu, mpaka madhara ndani ya biashara ambayo unaishi nayo, hautodhuriwa na chochote baada ya kusema maneno haya. Kwa huyu ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anatufundisha kaifia ya kujilinda kwa kutumia adhkari, ambao adhkari hizi kinachohitajika ni wewe kuwa na tawakkul, kumtegemea Allah na kumtarajia yeye na kuamini kwamba kile unachokisema maadamu kimeelezewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kitafanya kazi. Maadamu kimeelezewa na Mtume alayhi salatu wasallam kitafanya kazi. Kwa bismillah alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa wa huwa as-sami'u al-alim, thalatha marratin lam yadhurruka shay'un fi dhalika al-yawm. Kwa hiyo ikiwa ni usiku, jioni tu maneno haya sema mara tatu. Ikiwa ni asubuhi kukikucha unayasema maneno haya. Ikiwa utakuwa umeyasahau, utakapoyakumbuka yasema maneno haya. Au ukiwa